Wengi husemaga kwamba siku ambayo inakaribia wewe kufariki huwa kama unaona hivi. Hii inaweza ikathibitishwa na kile ambacho alikiposti mtangazaji wa Wasafi ambaye amefariki dunia siku ya jana, Dida Shaibu, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya tarehe 19 Septemba, yani mwezi uliopita tarehe 19, aliposti picha yake akiwa kwenye gari hii hapa na akiweka wimbo wa kumtukuza Mungu. Wengi wametafsiri hiyo kama aliona kifo chake, na hii imeendelea kuweka pain kwa mashabiki wengi sana wa Dida, lakini mashabiki wengi wa Wasafi na watu wengi ambao ukijaribu kuona hii itakuumiza. Aliweka hii kutokana na copyright tumeshindwa kuweka, akaweka na nyimbo ya Martha Mwaipaya ambayo inaitwa Amenitengeneza. Amenitengeneza Bwana, ile nyimbo ndio nyimbo aliyoweka katika hii gari, katika hii picha ambayo yuko kwenye gari lake hapo, na hiyo nyimbo, na akaweka emoji za kushukuru hivi. Na hii imeibua hisia tofauti sana kwamba kama aliona hivi. Nataka nikusomee baadhi ya comments, wengi wakiendelea kumlilia. Huyu hapa analia hapa, anasema dada D, mbona umeshuka kiutangazaji, si nilivyokujua toka 2004, wamekuroga au kwenye vipindi sikuoni. Huyu hapa akizungumzia kwamba alikuwa muoni. Anasema tumekumisi kwenye mashamsham jamani. Anasema wewe una anasema kwani dada uko wapi siku hizi? Hii ni muda mrefu kwamba watu walikuwa hawajamuona Dida akiwa Wasafi. Pia anasema asante mama, umetuweza wengi walai, alhamdulillah. Anaandika hivyo. Huyu hapa anasema da my dada, anasema oya nimekumisi kwenye mashamsham. Anasema cha ajabu kuna watu wanasikutana hadi masaa 10. Okay, huyu hapa anasema rudi dadangu kwenye tumekumisi. Anasema sawa dada Dida, ila mashabiki zako tunakupenda. Anasema team Hustler, damu yako ilinuka mafanikio muda wote. Mwanamke uliamini kwenye kuwa na cha kwako. Kwanza mimi ni mfani wako, ujue pumzika, mpambanaji kwa kweli. Anasema da, natamani hizi taarifa ziwe za uongo. Mimi jamani dada yangu anasema rest in peace dada, mbona kama moyo wangu nakataa. Umeandika hivyo. Anasema jamani dada. Anasema kama ilivyo ada, posti ya mwisho duniani ndio itapata likes nyingi, comments nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Anasema hii imeniliza sana, Mungu fundi sana, pumzika dada, pengo lako halizibiki. Anasema jamani pumzika dada, mbele yako nyuma. Anasema this is her last posting, imagine watu waga tunaona kifo chetu ila hatujui tu ni lini. Mkifuatilia watu wanaokufa ambao wanaposti vitu mtandaoni, ukicheki post zao za mwishoni ukaconnect dot. Poleni sana kwa mlioguswa na msiba huu. Binafsi nimeshtuka mpaka kuja kuangalia huku aliposti lini mara ya mwisho. Rest in peace dada Dida, mbele yako nyuma yetu. Anasema imeniuma sana Dida. Anasema Mungu mkali, Allah akupe kauli thabiti. Anasema hata mimi kwani umekufa kweli dada yangu? Anasema Dida wapi mdogo wangu? Anasema walai matunda ya mti wa ujuzi mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda. Anasema jamani kifo. Anasema pumzika kwa amani mami, Mungu ngumu kuumeza hii kifo ni fumbo kubwa. Hakika Mungu ametuweza kwa pigo hili kweli, kesho ni fumbo kubwa. Anasema let this one be true, this is such an icon. Anasema rest in peace Dida, Mungu kuamini. Anasema mtu akifariki ndio mnajaa hivi kwenye comment. Anasema Dida huyu anasema nobody cares until you reach pretty or dead. Anasema this heart ya Allah tuwekee wazazi wetu waje na matunda yetu. Anasema dunia sio kitu, nimejifunza pakubwa. Haya mpendwa wetu, rest in peace kipenzi Dida, marejeo yetu sote ni kwetu Mungu mwenye amana na nafasi zetu. Anasema dada yangu Dida, bye bye, ulikuwa kipenzi cha watu hata kabla ya kifo chako kuna watu walikuwa wana comment wamekumisi sana, na kwa walijua utatokea da, hata taarifa ya kuumwa kwako tulikuwa tuijui. Mioyo yetu imeumia sana kushtuka baada ya kupokea hii taarifa. RIP, tutakukumbuka milele dada, tunakupenda, tutaonana tena baadaye. Rest in peace Dida, anasema RIP dada yangu dada, anasema Dida Alikuwa anampenda sana binti yake, yani hatatokea mtu wa kumlea kumdekeza kama mama yake. Mungu naomba unipe maisha marefu kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu mimi ni single mama ambaye sina msaada kabisa. Nikifa mimi watoto wangu watabaki chokoraa mtaani. Anasema ni kama umetushukuru kwa kutusihi upendo jamani, wewe dada, hapana. Anasema kila mtu yoyote inapofika wakati wake wa kuondoka duniani, basi katika kila akaunti yake huwa kuna caption na ujumbe wowote wa maandishi ama picha ambayo huacha alama ya sintofahamu. Mwenzetu alishajionea kifo, japo tumepewa nafsi ya kutoongea yaliyo mbele yetu. Hiyo ndiyo sababu ya kuweka picha ikiambatana na wimbo wa kumshukuru kwa maisha na afya, kisha kuweka emoji ya kushukuru na emoji ya upendo. Kifo ni siri baina ya mwanadamu na muumba wake. Pumzika kwa amani bidada ya kipenzi cha wengi kwenye tasnia hii. Asante kwa burudani ya sauti nzuri, hakika umejua kutuliza na kutushtua wengi kwa taarifa zako. Mungu akusamee makosa yako, lala salam. NB, ndugu zangu, tusiache ibada, upatapo nafasi fanya ibada, haijalishi upo dini gani. Dida pumzika mama. Nasema du, kwa muda ikifika kuna kifo unaweza acha hasla kabisa ukakaa tu ukisubiri siku yako. Just imagine Dida aliposti hii picha Septemba 19 bila kujua Oktoba 4 ndio utakuwa ukomo wa uhai wake. Hizo ni wiki mbili. Angelijua anajua basi angekaa na kumwomba Mungu ampunguzie adhabu ya zakma. Da, kifo ni fumbo, tuishi kwa kuomba, siku zetu zinahesabika. Pumzika kwa amani, Mungu akusamee makosa yako. Anasema oh my God, this can be true. Anasema tunakupenda sana Dida. Anasema siamini jamani. Watu wanaendelea kumlilia huku Dida kwenye hii post yake. Anasema rest easy sister. Anasema this world is not our home, we are just passing through. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kazi yake Mungu haina makosa. Anasema eti umekufa Dida da. Analalamika, anasema uko wapi Dida? Anasema rest in peace Dida. Anasema da, Allah akupe kauli thabiti inshallah. Anasema roho inaniuma sana dada mzuri mwe kifo. Ameandika hivyo, anasema woi Dida, may you rest well. Anasema huyo mnayemsifia eti kampa maua yake mapema, kwa nini Mungu? Kuna wenyewe wanaulizaga wafahamu wanachokifanya kimetimia. Hata shetani waga na wapeperuzi, sio mtu wa kuona maka Mungu. Huyu hapa anasema tuombe mwisho mwema, watu wanapukutika, yani da inaumiza. Anasema pumzika kwa amani dada. Anasema wengi wenu huku mnasema alazwe mahala pema peponi, ila ukweli hizo ni faraja za kibinadamu. Njia ya kulazwa mahali pema peponi siku ukifa ni kuokoka na kuacha dhambi tu, na huwezi okoka usipompa Yesu Kristo maisha yako. Comment zimekuwa nyingi, kwa hiyo ni kama alijitabilia hivi Dida Shaibu. Rest in peace. Tuachie pia comment yako kuhusiana na hili.